Tunaendelea na kitabu Tanbihul Ghafilin, kuwanabihi walioghafilika, kuwakumbusha ambao wamesahau. Kitabu chetu hichi tunakumbusha kwamba tunakisoma kwa malengo hasa mawili. Lengo la kwanza ni ili kujua na kutambulisha hadithi ambazo ni mbovu zimezagaa ulimwenguni. Maana hutakuta hadithi mbovu ambayo imezagaa ulimwenguni isipokuwa mara nyingi utaipata kwenye Tanbihul Ghafilin. Kwa hiyo kitabu hichi tunakisoma kwa sababu hadithi mbovu zijulikane. Hiyo ni lengo la kwanza likubwa, na tutakuwa tunakumbusha malengo mara baada ya mara. Na lengo la pili ni kitabu kwa kweli kiko na maneno ya hikma ambayo hayapatikani yamekusanyika kwenye kitabu isipokuwa vitabu vidogo, miongoni mwavyo hichi kitabu cha Tanbihul Ghafilin. Tuko katika mlango wa mtu ajitahidi kufanya ibada zake kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Allah. Usifanye ibada kwa malengo yoyote ya kidunia. Tumefikia kwenye dalili ya tisa. Dalili ya tisa inayohamasisha kufanya ibada kwa sababu ya Allah tabaraka taala. Warawa Abdullah ibn al-Mubarak an Abi Bakr ibn Abi Maryam an Damrah ibn Habib qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Au tuliwataja wanapokea kwamba Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, innal malaikata yarfa'una amala 'abdin min ibadillah fayastakthirunahu wa yuzakkunahu. Eti malaika huwa wanarufaisha vitendo na amali za mwanadamu huko kwa Allah tabaraka taala, lakini malaika wale wanakuwa wanaona kama vitendo ni vingi, yani manake wanaona kama huyu mja amefanya vitendo vingi na wanavisifu vile vitendo. Yani subhanallah, malaika huwa wanakusanya ibada za mwanadamu. Kuna wakati mwanadamu nakutana amefanya ibada nyingi, malaika wale wanachukua zile ibada wanazirufaisha kwa Allah, wanasema mwanadamu huyu na mja huyu alifanya ibada nyingi kweli, wanasifu. Hatta yantahu bihi ila haythu shaa Allahu ta'ala min sultanihi, wanavipandisha huko kwa Allah hadi pale ambapo Allah pataka wafikishe vitendo vile kwenye ufalme wake. Fayuhillahu ilayhim, Allah anawafunulia wahi malaika wale akiwaambia, innakum hafadhatun ala amali abdi, malaika nyinyi ni wenye kuhifadhi vitendo vya mja wangu. Wa ana raqibun ala ma fi nafsihi, lakini mimi Allah ndiye najua yale ambayo yako katika nafsi yake. Ya subhanallah, hii inatuonyesha faida kwamba na malaika hawajui lile ambalo liko kwenye nafsi ya mwanadamu. Allah pekee ndo anajua lile ambalo liko kwenye nafsi ya mwanadamu. Allah anamwambia mimi ndiye ambaye najua yale ambayo yako kwenye nafsi ya mja wangu. Inna abdi hadha lam yukhlis li amala, msioni ajabu kwa vitendo vyake vingi hivyo vizuri, hakufanya kwa kunikusudia mimi Allah. Ya subhanallah, vitendo vingi umechoka kwa sababu ya kufanya kwako bila kumkusudia Allah, vimeporomoka vyote. Faktubuhu fi sijin, Allah tawaambia malaika, muandikeni mja wangu huyo katika moto wa Jahannam. Muandikeni mja wangu huyo anastahiki moto, anastahiki moto wa Jahannam. Wayasaduna bi'amali 'abdin fayastaqillunahu wayuhaqirunahu. Na kuna mja mwingine malaika wanapanda na vitendo vyake kwa Allah, lakini wanaona huyu naye alifanya nini, mbona afanya vitendo vidogo, wanavizarau. Hatta yantahu bihi ila haythu shaa Allahu min sultanih Fayuhiya Allahu ilaihim, wakifika huko ambapo Allah anakusudia na anapataka vitendo vifike, Allah anafunulia wahi, innakum hafadhatun ala amali abdi, malaika nyinyi ni wenye kuhifadhi vitendo vya mja wangu, wa ana raqibun ala ma fi nafsihi, na mimi ndiye ninatizama yale ambayo yako kwenye nafsi ya mwanadamu ya mja wangu. Inna abdi hadha akhlasa li amala, mja wangu huyu pamoja na vitendo vyake ni vidogo, amefanya kwa sababu ya kunikusudia mimi. Faktubuhu fi iliyin, muandikeni mja wangu atakuwa katika pepo ya juu. Hii hadithi inatuonyesha kwamba cha muhimu sio vitendo vingi. Cha muhimu vitendo vyako vile viwe visafi, uwe umefanya kwa sababu ya Allah. Naam, ukifanya vitendo vingi viko na ikhlas, wewe ni bora kuliko ambaye kafanya vitendo vidogo bila, kuliko ambaye kafanya vitendo vingi bila ikhlas, au hata vitendo vidogo bila ikhlas. Pia mtu akifanya vitendo vidogo vya ikhlas, amemkusudia Allah, ni bora kuliko yule ambaye alifanya vitendo vingi bila ikhlas. Hadithi hii kwenye hashia anasema muhaqiq wa kitabu chetu ambaye ni Wail, Allah muhifadhi, isnaduhu dhaif, upokezi wake ni dhaif. Akhrajahu Ibn al-Mubarak, aliandika hadithi hii Ibn al-Mubarak kwenye Zuhudi namba 452 an Damra bin Habib mursala. Damra bin Habib si sahaba, kwa hiyo hadithi ikiwa hakuna sahaba inakuwa haikubaliki. Kwa hiyo hadithi hii haikubaliki matamshi yake, japo maana yake ni sahihi, maana yake ni sahihi. Vitendo vinahitajika vishindikizwe na ikhlas. Fafi hadha alkhabar dalilun ala anna qalil al'amal idha kana liwajhi Allah ta'ala khairun min alkathir lighairi wajhi Allah ta'ala. Mtunzi wa kitabu Abu Layth As-Samarqandi, Allah mrehemu, anafasiri sasa hadithi, anasema katika hii hadithi, katika hii khabar pako dalili ya kuonyesha kama vitendo vidogo ikiwa mtu amevifanya kwa sababu ya kumkusudia Allah ni kheri kuliko vitendo vingi ambavyo mtu amevifanya hakumkusudia Allah. Lianna alqalila idha kana liwajhi Allahi ta'ala fa inna Allaha yudha'ifuhu bifadlihi, kwa sababu vidogo ikiwa umevifanya kwa sababu ya Allah, Allah anavizidisha kwa fadhila zake, kama qala Allahu ta'ala, kama jinsi Allah alivyosema, wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Ukifanya jema limoja Allah analizidisha na anakupa kutoka kwake ujira mkubwa. Unaweza kufanya jema limoja, unaweza kufanya kitu kimoja kidogo, lakini kwa sababu ukifanya kwa roho nzuri, ulikifanya kwa sababu ya kumkusudia Allah, kule kwa Allah inakuwa ni maradufu, inakuwa ni milima ya thawabu. Suratul Nisa aya 40. Wa amma alkathiru idha lam yakun liwajhi Allah ta'ala fala thawaba lah wa ma'wahu jahannam. Ama vitendo vingi ambavyo umefanya si kwa sababu ya Allah, hauna thawabu kwavyo, mafikio yako ni kwenye moto wa jahannam. Qala alfaqih rahimahullah, anaendelea Abu Layth Allah mrehemu akituhadisia kwenye dalili ya 10 ya kuhamasisha watu wafanye vitendo kwa sababu ya Allah. Anasema hadathani jama'atun min alfuqaha bi asanidihim an Uqbah ibn Muslim, wametufahamisha au wamenifahamisha kundi la mafuqaha, nimefahamishwa na kundi la mafuqaha, tena wana upokezi wao unafika kwa jamaa anaitwa Uqba bin Muslim an Shafa al-Asbahi kwenye chapa yangu, na kwenye chapa ya Yusuf an Sumair al-Asbahi. Hadathahu annahu dakhala al-madinata fa idha huwa birajulin qad ijtama alayhi an-nas. Eti ameingia Madina siku moja akamkuta mtu watu wamemzunguka, akamkuta mtu watu wamemzunguka. Faqultu man hadha, nikawa nimeuliza huyu ni nani, mbona amezungukwa na watu? Man hadha, ni nani? Faqalu Abu Huraira, wakanambia ni Abu Huraira.
Fadanautu minhu hatta taqaddamtu baina yadayhi, nikawa nimemjongelea mpaka nikafika mbele yake. Wa huwa yuhadithu nnas, huku iko na wafahamisha watu, anawatolea mawaidha. Falamma sakata wa khala, aliponyamaza akawa peke yake. Qultu lah, nikawa nimwambia, unshiduka Allah, na kuapisha kwa Allah, hadithni hadithan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kuomba unipe hadithi, unihadisie hadithi ambayo umeisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najua kama umesikia hadithi nyingi, lakini hadithi nataka unihadisie iko na hizi sifa. Hadathani hadithan au hadithni hadithan sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hafidhtahu wa alimtahu wa amilta bih. Najua kama umesikia hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nataka hadithi utakayonihadithia iwe na sifa hizi. Kwanza umesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ukaihifadhi vizuri, kisha ukaielewa, ukaitambua, ukaijua na ukaitumia wewe mwenyewe kwenye vitendo vyako. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira akamwambia uqud. Abu Huraira anamwambia jamaa, uqud, kaa sasa vizuri, kaa vizuri. La uhaddithannaka bihadithin haddathanihi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma ma'ana ahadun ghairi wa ghayruhu. Nitakuhadithia hadithi Mtume aliwahi kunihadithia hadithi hiyo, hapakuwa yeyote, ilikuwa ni mimi tu na Mtume peke yake. Thumma nashagha nashghatan ay shahiqa shahqatan fakharra maghshiyan alayhi. Kisha Abu Huraira kabla ya kuhadithia hadithi akawa amezimia, akaanguka chini. Hadithi kama hizi ukisikia tu mwanzo mwanzo tu kama hivi vitisho vitisho, unajua kama ni hadithi mbovu, michanga mitupu, vumbi. Yaani mtu kabla ya kuhadithia kaanguka kazimia. Mbona tujasikiaga ya mambo? Kwa hichi kipande kwanza hichi si sahihi. Hadithi ni sahihi yenyewe itakayokuja ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Lakini sasa hichi kipande na hichi kisa cha Abu Huraira kuzimia kabla hajahadithia ni uongo. Unaona? Kwa hiyo ukiwa unasikia hadithi zina mahatarisho hatarisho na zina vituko vituko na zinatishia usalama, hizo hadithi mara nyingi zinakuwa ni dhaifu. Yaani mtu kabla ya kutoa mawaidha akazimia. Famakatha qalilan thumma afaq. Jamaa akasema Abu Huraira alipozimia nikamuacha akawa amelala kidogo kisha kaamka. Wa masaha wajhahu faqal, Abu Huraira akawa alipakusa uso wake akasema, la uhadithanaka bihadithin hadathanihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nataka nikupe hadithi amenihadithia Mtume. Thumma nashagha nashghatan ukhra famakatha tawilan thumma afaq. Kisha kabla ya kuisema hadithi kwa uoga wa Abu Huraira akazimia tena mara pili, akalala kwa muda mrefu sana kisha akaamka tena. Wamasaha wajhahu faqal, ndipo akaamka tena. Hadithi inakuwa na mkadima kama huu mzito, yani mtu anazimia mara pili kabla ya kuhadithia hadithi. Yani haya mambo hatujawahi kusikia Sheikh. Ukisoma kitabu cha Bukhari min awalihi ila akhirihi, mwanzo mpaka mwisho, ni vigumu kuona hadithi kama hii kwa Bukhari kwa Muslim. Lakini kwenye vile vitabu vibovu vibovu ndio utakutana hadithi za kuzimia kama hizi. Na kuna hadithi nyingine tutafika huko mbele, hata mtume mwenyewe amezimia kabla ya hadithi. Mtume anazimia kabla ya hadithi. Hadithi za maajabu kweli hizi wallahi. Naam, watu ambao tunasikia kwenye tarikhi, mtu alikuwa ni Qur'an ndio ilikuwa inawasimilisha. Yupo mmoja katika ruwatu wa hadithi, katika wapokezi wa hadithi wa Bukhari, katika kisa chake Ibn Hajar anakwambia rahimahullah, alisoma suratul Mudaththir kwenye tarawih. Alisoma suratul Mudaththir kwenye tarawih. Alipofika kwenye kauli Allah, fa idha nuqira fi naqur, itakuwa vipi pindi ambapo baragumu itapulizwa. Jamaa akasoma hiyo aya, akairejelea akairejelea akairejelea, ikamwathiri, akalia akalia mpaka akaanguka, famata, akafa. Unaona, watu wamesoma Qur'ani wakafa kwa kilio na kwa kuzingatia.
Hiyo ndio tumeshasikia katika visa sahihi. Ama kwenye hadithi mtu amezimia, hiyo mara nyingi inakuwa si sahihi. Hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal. Hii hadithi kwa kifupi, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaweka mikadima kama hii, utangulizi kama huyu wa kutishia usalama, ili mtu ujiandae kusikia useme ya hadithi kama huyu mtu amezimia, inaonekana ni hatari. Kwa hiyo sikiliza hadithi. Hadithi inasema inna Allah tabaraka wa taala idha kana yawm alqiyama. Hadithi inasema hakika Allah tabaraka wa taala inapokuwa siku ya kiyama, hakika Allah tabaraka wa taala itakapokuwa siku ya kiyama, inna Allah tabaraka wa taala idha kana yaumul qiyama, hakika Allah tabaraka wa taala itakapokuwa siku ya kiyama, yaqdi baina khalqihi, atawakatia kesi, atawahukumu waja wake. Pia fakullu ummatin jathia, kipindi hicho kila umma utakuwa ni vikundi vikundi. Fa awwalu man yud'a bihi rajulun qad jamaa alqur'ana, mtu wa kwanza atakayeitwa siku ya kiyama ni mtu alikusanya Qur'ani, ameihifadhi, masha Allah. Wa rajulun kutila fi sabilillah, na mtu wa pili ni mtu ambaye aliuliwa kwenye njia ya Allah, kwenye jihadi. Na mtu wa tatu wa rajulun kathirul mal, mtu ambaye alikuwa na mali nyingi, tajiri. Fayaqulu Allahu ta'ala lilqari, Allah atamwambia msomaji wa Qur'ani aliyehifadhi, atamwambia Allah tabaraka taala ule ambaye ni msomaji wa Qur'ani ambaye amehifadhi sana, Allah atamwambia alam uallimka ma anzaltu ala rusuli, wewe msomaji wa Qur'ani, si nimekufundisha yale ambayo nimewashushia mitume wangu? Qala bala ya Rabb. Msomaji wa Qur'ani atajua ndipo hapa sasa Allah anataka kunilipa thawabu. Atamwambia Allah, ndiyo kweli hiyo Allah. Qala famadha amilta fima ataituk, Allah atamwambia ulipokuwa unaijua Qur'ani na unajua hukumu zake, maanake shekhi, ulitenda vipi? Ulitumia Qur'ani vipi? Elimu yako uliifanya vipi? Qala kuntu aqumu bihi ana al-layli wan-nahar. Ule mtu atamjibu Allah, bwana Allah, wewe mwenyewe unajua nilikuwa nasimama usiku na mchana niko nasoma Qur'ani. Manake usiku kwenye tarawehe na sisi kwenye Ramadhani wakati wa tarawehe nasoma Qur'ani. Pia hata ikiwa mchana nasoma Qur'ani kwenye sala za mchana. Fayaqulu Allahu ta'ala lah, Allah atamwambia kadhabt, umesema uongo, umesema uongo. Wataqulu almalaikatu kadhabt, na malaika na wenyewe watamwambia mtu huyo siku ya Kiyama, umesema uongo kama jinsi alivyosema Mola wetu. Bal aradta an yuqala fulan qari, bali ulikuwa msomaji wa Qur'ani unaregeza sauti, unapendezesha ili watu waseme kama huyu ni msomaji kweli. Faqad qila dhalika, wamesha kusifu watu. Fayu'maru bihi ila an-nar, atapelekwa motoni. Wayuqalu li sahibi al-mal, ataambiliwa tajiri, madha amilta fima ataituka bih, ulifanya nini kwa mali ambayo nimekupa? Qala kuntu asilu bihi rahima wa atasaddaqu bihi, atamwambia e Allah, mimi kwa mali yangu hii nimekuwa nawamwagia familia na wapa familia ili nizidi kuunga udugu wangu, na imekuwa natoa sadaka nyingi, zaka nyingi natoa. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah atamsuta, atamwambia kadhabt, umesema uongo, umesema uongo. Wataqulu almalaikatu kadhabt, na malaika na wenyewe watasema umesema uongo. Bal aradta an yuqala fulanun jawadun, bali umefanya vile ulikuwa unatoa mali zako, pesa zako ili watu wakusifu kama uko mtoaji. Na katika chapa nyingine kitabu kinasema fulanun jawadun sakhi. Ulikuwa unatoa pesa zako ili watu wakusifu kama uko mtoaji sana, hauko mbakhili. Wa huwa dhiddu albakhil, yani mtoaji ni kinyume na ubakhili. Kwa hiyo watu wenye kutoa mapesa yao wazingatie, jitahidi utoe pesa yako kwa sababu ya Allah, usitoe pesa yako ili watu wakusifu kama unatoaga sana.
Faqad qil, utaambiliwa tayari watu washaka kusifu kweli, uko unatoa na watu wanakupa sifa zako, eh bana, fulani wallahi anatoaga, nyetu mfikishieni habari fulani atamwaga pesa. Fayu'maru bihi ila an-nar, jua kwamba pesa zako zile umetoa umehomba tu bure, umehasirika kwa sababu kwanza wewe mwenyewe hukuzila, pia na hazikukunufaisha lolote hata mbele ya Allah tabaraka taala. Wa yu'ta billadhi qutila fi sabilillah, ataletwa mtu mwenye alipigana jihadi kwenye njia ya Allah. Fayaqulu lahu lima qutilt, ule mtu ataambiliwa kwa nini uliuliwa? Kwa nini umeuliwa? Na kwenye chapa nyingine limadha kutilt, kwenye chapa nyingine ni kwa nini umeuliwa. Qal, atajibu atasema qataltu fi sabilika hatta kutiltu. E Allah, unaniuliza nimepigana kwenye jihadi kwa sababu yako ewe Allah nikauliwa. Fayaqulu Allahu lahu, Allah atamwambia kadhabt, umesema uongo. Wataqulu almalaikatu kadhabt, na malaika watasema umesema uongo. Bal aradta an yuqala laka jari, ulikuwa unaenda kupigana jihadi ili watu wakusifu kama wewe uko mshupavu, ili watu wakusifu kama wewe una roho ngumu, ili watu wakusifu kama wewe huna uoga. Faqad qila dhalik, umeshasifiwa na watu, inatosha. Fayu'maru bihi ila an-nar, ataamrishwa apelekwe motoni. Thumma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi ala rukbatihi faqala, Abu Huraira anasema kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amenipiga kwa mikono yake kwenye magoti yangu, yani alikuwa amekaa, akamwambia ya Aba Huraira, ya Abu Huraira, ulaika thalathatu awwalu khalqi llahi ta'ala tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyama, au watu watatu hao ndio watu wa kwanza wataanza kuchomwa na moto wa Jahannam. Watu wa kwanza wataanza kuingia motoni ni watu ambao walifanya ibada kwa kujionyesha, kwa riaa. Hadithi yenyewe bila kile kisa cha kuzimia yenyewe ni sahihi. Alipokea Imam Tirmidhi namba hadithi 2382 na Imam Ibn Khuzaimah 2482. وقال الألباني في صحيح الترغيب والترهيب صحيح. Na kwenye kitabu cha Imamu Albani alifanyia tahqiq kitabu cha Imamu Al-Mundhiri At-Targhib wat-Tarhib, kitabu kinaitwa hivyo, kitabu kinaitwa At-Targhib wat-Tarhib. Manake kitabu kimeitwa kwa jina la vitu ambavyo vinatarajisha na vitu ambavyo vinaogopesha. Hadithi ya 22 Imam Albani akasema hadithi hii ni sahihi, hadithi hii ni sahihi. Aya, tunaendelea. Qala fabalagha dhalika alkhabaru Muawiyata fabaka bukaan shadida. Muawiya huenda kipindi hicho ndo alikuwa ni kiongozi wa Uislamu. Habari hiyo ilimfikia na hadithi hii, akalia kilio kikubwa. Na hii ni dalili ya kuonyesha kama Muawiya alikuwa ni mcha Mungu, kwa sababu mara nyingi mtu akiwa kwenye mapesa, kwanza mawaidha hasikii na hakisikia hayamuathiri. Ukimwona mtu ni mtu mwenye mapesa au mtu ni kiongozi, kisha anakuwa ni mwingi wa kusikia mawaidha, bali roho yake imeregea, ni mwingi wa kulia anaposikia maneno ya Mungu, basi huyo mshuhudie kheri na imani. Waqal Muawiya, pamoja na kuwa alikuwa ni kiongozi wa mapesa, kiongozi wa Islam dunia nzima, baada ya kulia akasema sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah amesema ukweli na mtume wake. Thumma qaraa hadhihi alaya, kisha akasoma aya kwenye Qur'ani zina sapoti hadithi hii. Allah anasema man kana yuridu alhayata ad-dunya, yule ambaye anataka maisha ya dunia, wazinataha, na mapambo yake, nuwafi ilaihim a'malahum, tutamtimizia vitendo vyake hum, maanake tutaimpa dunia. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutaimpa hiyo dunia yake, wa hum fiha la yubkhasun, katika hii yani maanake katika hiyo dunia atakuwa amekhasirika. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ndio ambao akhira hawatapata isipokuwa moto. Wahabita ma sanau fiha, yatabatilika ambayo walitenda duniani. Yani manake kama ulitakuwa ulifanya vitendo vizuri duniani kwa ria, watu wakuone, yote yameporomoshwa. Allah anasema wahabita ma sanau fiha wa batilu ma kanu ya'malun, yale ambayo umefanya katika ria duniani yataporomoshwa na yatakuwa ni batili yote ambayo wamefanya. Suratu Hud aya 15 mpaka 16. Waqala Abdullah ibn Khaybaq al-Antaki kwenye chapa yangu na kwenye chapa ya Yusuf, waqala Abdullah ibn Hunayf al-Antaki. Na nimerujilia hu jamaa kwenye Tahdhibu Tahdhib ya Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kwenye tarjuma ya Yusuf, kwenye tarjuma ya jamaa mmoja anaitwa Yusuf al-Asbat au Yusuf Asbat. Ibn Hajar akamwita huyu jamaa anaitwa Abdullah ibn Habib al-Antaki. Anasema jamaa huyu, yaqulu Allahu ta'ala li'abdihi yawm al-qiyama, maneno mazuri ya hikma kutoka kwa Abdullah al-Antaki. Allah tabaraka taala atamwambia mja wake siku ya Kiyama, idha iltamasa thawaba amalih, pindi anapotafuta thawabu za vitendo vyake. Kuna watu siku ya Kiyama atafika mbele Allah hana thawabu hata moja. Allah, yani manake mimi duniani nilikuwa na sali sala za sunna, sala za faradhi, swaumu za faradhi, swaumu za sunna na vitendo vingine, kwa natoa sadaka ndogo ndogo, mbona sioni hata thawabu moja? Allah, sikiliza majibu ya Allah, sikiliza majibu ya Allah. Watu wasikilize hizi habari vizuri. Siku ya Kiyama mambo ni magumu, mambo ni mazito. Unapofanya vitendo vyako vichunguze kwanza, visafishe kwanza roho yako, safisha roho yako kwanza. Mtu anajikutana mbele ya Allah hana thawabu hata moja, jamani, hata moja. Na yeye anajua alifanyaga mengi, ameenda hija, amefanya umra, ameswaumu, amesali, ametoa zaka, swadaka, amewafanyia wazazi wake wema, aliwasaidia wandugu zake na vitendo vingi ambavyo vinajulikana. Allah, mbona msione hata kimoja? Sikia majibu ya Allah. Alam nuajjil laka thawabak, tayari tumeshakupa thawabu zako, tumekuharakishia. Alam nuwassi' laka fil majalis, tazama hivyo wewe si ulikuwaga na watu wengi, uko na marafiki wengi, si umepata uongozi, labda ulipata uongozi Alam takunil murasa fi dunyaka, hivyo ndio gisi ilivyowekwa harakati kwenye chapa ya Sheikh Yusuf, ndivyo ilivyo kwenye chapa ya Sheikh Yusuf Ali. Wameandika wakaweka harakati alam takunil murasa fi dunyaka, lakini nimerudilia kwenye kitabu cha lugha Tajul Urus cha al-Imamu Az-Zubaid, al-Imamu Zubaidi, imeandikwa hili neno kwenye Kiarabu almirasu alladhi yar'asu ay yakunu ra'isan laha fi taqaddumihi wa sabqihi. Allah tamwambia wewe tulikufanyaka kao kiongozi, tulikupaga uongozi duniani. Alam nurakhis bai'aka wa shira'aka, tumekurahisishia biashara yako, kafaa biashara inatoka kweli, tukakufungulia maisha. Alam takun mithla hadha wa ashbah. Allah anakuhadisia mambo ambayo uliwafikishwa kwayo duniani. Maana yake vile vitendo vyako vizuri vya riaa unalipiwa hapa hapa duniani. Subhanallah. Ndio maana mtu ukiona dunia yako imeongoka, Dunia yako imependeza, usighuriki ukajua kama Allah anakupenda. Inaweza kuwa ni hasanatuka hujilat, inaweza kuwa ni vitendo vyako vizuri Allah amevikuharakishia duniani. Na ndio maana walifahamu hili ulama wakubwa kabla yao maswahaba. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, baada ya mtume kufa kwa miaka mingi, dola ya Kiislamu ishakuwa na nguvu, mali zimeshakuwa nyingi, ngawira washazipata, maisha yashakuwa ni mazuri, wakamletea futari ambayo imezungukwa na burudani, matunda, juice, nyama na vinginevyo. Abdurrahman badili ya kula akalia. Wakamwambia unalia, wanakuletea chakula kizuri. Akasema naogopa isiwi ni mazuri yetu tumeharakishiwa hapa duniani, kesho akhera tukanyimwa. Wametutangulia ambao ni bora kuliko sisi. Mus'ab bin Umair, kijana ambaye alikuwa Maka, mama yake ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa anakwambia kana yaghdu fi hulla wa yaruhu fi hulla, nguo ambayo utamuona naye asubuhi si ambayo utamuona naye jioni. Alikuwa na nguo nyingi. Alikuwa anaitwa Raihanu Makka, perfume ya Makka, parfum, manake ananukilia perfume. Nguo zake zina, manake watu walikuwa wanaenda kuchukua maji ambayo nguo zake zimefuliwa kwayo, ndio inakuwa ni perfume zao. Lakini aliposlimu mama yake akamharamishia kila kitu, akamfukuza na akamtolea radhi, akavumilia hivyo hivyo, akaingia kwenye Uislamu mpaka kwenye vita ya Uhud. Amekufa akakosa hata sanda kumvika. Wanapata kitambaa, wakifunika kichwa miguu iko wazi, wakifunika miguu kichwa kiko wazi. Mtume akamwambia mfunikeni kichwa, miguu iwekeni majani. Abdurrahman bin Auf anamkumbuka, anasema huyu amekuwa ni bora kuliko mimi, alikufa hana lolote duniani. Sasa sisi tu katika hii hali, naogopa isiwi ni mambo yetu ya kheri Allah ametuharakishia. Kwa hiyo mtu utakapoona dunia yako imependeza, usihuriki, usipumbaziki, usidanganyiki ukajua kama wewe umependwa kwa Allah. Inaweza kuwa ni matendo yako mazuri yameharakishiwa. Pia hata Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah walimwambia ma akthara ad-da'ina lak. Imamu Ahmad, umeshakuwa na wanafunzi wengi, watu wengi wanakupenda, vitabu vyako vinasomwa, fatwa zako zinafatwa, watu wanakusema sana, wanakusifu, umeshakuwa shekhe mkubwa. Badala ya imamu kufurahi akalia. Akamwambia unalia nini? Akasema akhafu ayakuna istidrajan min rabbil alamin, naogopa isiwi ni Allah tabaraka taala anataka kunichukua taratibu taratibu ili aniadhibu. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba unapopendezeshiwa dunia usiharaki kufurahi na kuchekelea, huenda ni fitna Allah anakutaka emo. Waqila li ba'd al-hukama, waqila li ba'd al-hukama. Sikiliza, haya ni katika yale maneno ya Tanbih al-Ghafilin, yanaamsha roho, yanatoa mawaidha wallahi. Haya ndio katika yale malengo, katika malengo mawili tumetanguliza ya kusoma Tanbih al-Ghafilin. Kuna maneno ambayo ukiyaweka kwenye mawaidha watu wanafaidika. Qila li ba'd al-hukama, baadhi ya wana wa hikma waliambiliwa, waliulizwa kwenye chapa yangu anil mukhlis, waliulizwa kuhusu mtu ambaye ana ikhlas. Ni nani ambaye tutajua kama huyu ana ikhlas? Na kwenye chapa ya Sheikh Yusuf Ali, waqila li ba'd al-hukama manil mukhlis, baadhi ya wana wa hikma waliulizwa ni nani mtu wa ikhlas, na hiyo ndio inadhaniwa kama inaweza kuwa ni asah, ni sahihi zaidi. Qala al-mukhlis alladhi yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayiatihi. Sikia maneno ya hikma wallahi, yastahili kunukuliwa Sheikh. Wana wa hikma wanakuwa na maneno ya hikma kweli, na ni wana wa hikma kabisa. Yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Allah anampa hikma mtakaye, na yule mwenye atapewa hikma alipewa mambo mengi. Ukitaka kumjua mtu mwenye ikhlas au mwenyewe ukitaka kujijua kwenye nafsi yako, je, mimi niko na ikhlas? Mimi vitendo vyangu naifanyia kwa sababu ya Allah. Ukitaka kujijua, chunguza hichi kitu. Al-mukhlis alladhi yaktumu hasanatihi, Mtu mwenye kufanya kitu kwa sababu ya Allah ni yule ambaye anaficha matendo yake mazuri kama jinsi anavyoficha matendo yake mabaya. Hakuna mtu ambaye anaweza kaja kadhihirisha matendo mabaya mbele za watu isipokuwa ni mpungufu wa akili. Kama tunaendelea jinsi unafichaga matendo yako mabaya, basi ndivyo ufiche matendo yako mazuri, utakuwa uko mukhlis. Na dalili ya kuonyesha kama mtu mwenye kuzagaza vitendo vyake vibaya ni mpungufu wa akili ni siku moja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika uongozi wake amekuwa amekaa katika ikulu yake, ofisi ya kiongozi wa Uislamu, raisi, yeye na Uthman bin Affan na Abdurrahman bin Auf na Ali bin Abi Talib. Akaja mwanamke mmoja Sauda mweusi mbele ya vigogo kama hawa maswahaba, akamwambia Umar, nisimamishie hukumu ya zina. Mbele ya Uthman, mbele ya Ali, mbele ya Abdurrahman bin Auf. Umar akapigwa na butwaa. Wewe jifikirie, mtu tu mmekaa tu wanaume wengi tu, anakuja mwanamke anamwambia nimezini, nisimamisheni hukumu ya zina. Umar akabaki mdomo wazi. Akamuuliza Ali, unasemaje? Ali akasema mpigeni mawe, msimamisheni hukumu afe huyu mzinifu. Abdurrahman unasemaje? Mpigeni. Yesu amekiri kwenye nafsi yake. Uthman akawa amenyamaza kusema kitu. Umar akamwambia, kwa nini unanyamaza Uthman? Mbona usemi? Uthman akasema mimi asisemi kitu. Mimi sitasema kitu. Umar akamuuliza kwa nini? Kwa nini hausemi kitu? Uthman akasema mimi niko na rai kinyume na wenzangu, sasa sitaki ni wakhalifu. Ona adabu sahaba, adabu ya maswahaba. Anaona kama hawa wenzangu wananishinda mimi, sitaki ni wakhalifu, sitaki khilaf. Umar akamwapisha akamwambia utasema, kwa sababu Umar alikuwa ni mtu anapenda sana mlete rai nyinyi wote, atizame ni ya wapi ina nguvu. Alikuwa ni mtawadhi sana, hashikilii tu kauli kwamba mimi ndio nimepatia au basi tushachukua hii kauli basi hatutizame nyingine. Anajitahidi asikie na ya mwingine, huenda mwingine kuna hoja. Uthman akasema mimi nikitoa fatwa nitasema huyu mwanamke msimamishie hukumu, mwacheni. Wakamwambia kwa nini mtu amezini tumwache? Na Mungu anasema tumsimamishie hukumu. Akaambia huyu mwanamke iko na tatizo kwenye kichwa, kwa sababu angekuwa ni mtu mwenye busara hangekuja hapa mbele za watu kujitangaza. Subhanallah, hangejitangaza, angemchukua kiongozi akamwambia siri, lakini mbele ya wanaume zaidi ya watatu unakuja kujitolea siri kama hivi, akili sio haziko sawa, huko taibu, una upungufu. Naam, sikatai kama kuna wakati mtu katika tawadhu unaweza kuonyesha makosa yako, sikatai, lakini fil ghalib kuna yale makosa ambayo mtu inabidi kujistiri kwayo. Neno la hikma likubwa sana hili. Kwenye chapa yangu hapa ya Sheikh Wail kuna neno halipo, limeanguka, lakini kwenye chapa ya Sheikh Yusuf Ali lipo hilo neno, lisikilize. Kuna kisa kingine cha wana wa hikma. Waqila li ba'dihim, waliambiliwa wana wa hikma, ma ghayatul ikhlas. Unaweza ukatupa lengo la ikhlas, yani manake natija ya ikhlas, yani tumpate mtu ambaye kuna ikhlas, tutampata vipi? Qal, ukitaka kumtafuta mtu mwenye kuna ikhlas, alla yuhibba mahmadata nnas. Ya subhanallah, ukimtafuta mwenye ikhlas, hii ndio alama, hapendagi watu kumsifu. Mtu mwenye hapendi watu kumsifu, huyo iko na ikhlas. Maana yake sifa gani? Zile sifa za uongo, au kila siku kukalia anasifiwa sifiwa na ikaa tu anachekelea. So hivyo. Lakini kila mwanadamu aliumbwa kwenye roho yake anapenda sifa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtungia mashairi ya kumsifu, bali akaweka mimbar msikitini ya mwenye kumpigia mashairi ya kumsifu na kwa hujumu maadui zake. Kwa hiyo kupenda masifa ni jibili, ni kitu ambacho mwanadamu aliumbwa kwacho, lakini Malengo ya watu wa hikma ni mtu kupenda sifa za ziada. Unapenda sifa sana. Kuna mtu anajulikana bwana, huyu anapendaga masifa, mpaka na watu wanasema huyu anajulikana anapendaga masifa. Hao watu wapo, huyo hana ikhlas sheikh. Au mtu anapenda kusifia na ambavyo hana navyo. Na ndio maana Allah tabaraka taala akawalaumu watu kama hao kwenye Qur'ani, akasema wayuhibbuna ayuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazati min al'adhab, katika suratu Al-Imran. Kuna watu wanapenda kusifiwa kwa yale ambayo hawakufanya au hawakufaulu. Waqila lidhinnuni al-Misri. Dhunnun huyu ni mmoja katika wana wa hikma. Ukisikia kuna watu wa hikma fulani fulani, ukisikia majina yao tenga masikio utafaidika. Aliambiliwa mata ya'lamu rajulu annahu min safwati llahi ta'ala, ni lini mtu atajua kama yuko katika wale watu ambao Allah aliwachagua? Yani min khawaswati alladhina istafahum Allah ta'ala. Ni lini mtu atajua kama yuko katika watu ambao ni khaswa? Katika chapa yangu pako tau, kwenye chapa yangu min khawaswati alladhina istafahum Allah pako tau almu'jama, pako tau almu'jama ambayo iko na nuktateni juu, lakini kwenye chapa ya Sheikh Yusuf Ali yani min khawasihi alha almuhmala min khawasihi alladhina istafahum Allah ta'ala, inavyodhihirika hii ndio inaweza kuwa ni asah, inavyodhihirika inaweza kuwa ni asah. Hii kwako umeshapata Umar, kwako panasemaje?
Ndiyo, nina chapa mbili zote hapa ameandika min khawasihi.
Asante. Chapa gani? Chapa gani?
Chapa ya kwanza ni Daru ibn Hazmi
Nani amefanya tahqiq?
na chapa hii ya kumwandika talifanya tahqiq.
Naam.
Ama chapa nyingine ni ile tahqiq ya Sayyidul Arab.
Sawa, asante. Naam. Kwa hiyo hiyo ndio sahihi. Yani min khawasihi alladhina istafahum Allah ta'ala. Ni lini mtu atajua kama atajijua kama ewa mimi niko katika watu hasa wa Allah, wale watu ambao Allah amejibagulia, hawa ni watu wangu. Ni lini mtu atajijua miongoni mwa hao watu? Sikiliza wewe, ukitaka kujijua kama huko katika watu ambao Allah amejibagulia akafanya ni watu wake, sikia sasa vitendo ni gani ambavyo utajulikana kwavyo. Kama uko navyo alhamdulillah, viboreshe. Kama huna basi vitafute. Kama uko na vipungufu vikamilishe. Yu'rafu dhalika bi arba'ati ashiya. Dhunnuni al-Misri akasema kusema ujulikane kwamba uko katika watu wa karibu wa Allah utajijua kwa alama nne. Ya kwanza, idha khalaa raha, yani taraka raha, pindi utakapoacha raha, kuna burudani fulani unaziacha. Ya kwanza. Wa a'ta min almawjud, yani yu'ti min alqalil alladhi inda, ukampa mtu kile ambacho unacho, yani una kidogo lakini ukakitoa. Au ngoja mpaka uwe tajiri, kile kile kidogo unakitoa. Wa ahabba suquta almanzila, ukapenda, yani anakamilisha, ukapenda, yani manake daraja yako iwe chini. Wastawat indahu almahmada walmadhamma, manake kwako wewe sifa na tusi ni kitu kimoja. Kuna mtu anakuwa hivyo, wewe ukitaka mtukane, ukitaka msifu, yeye anaona tu ni kawaida. Na hiyo wallahi ni sahihi, hasa hasa kwenye da'wa. Kuna mtu kwenye da'wa akisifika ndo anapata nguvu, anachangamka. Na hiyo mbaya, lakini mbaya pia inakuja ni hapa, akitukanwa anapooza na kata tamaa. Hiyo ndo mbaya. Na ndio maana Imam Al-Albani amesikika kwa neno lake limoja vizuri, kwa anapenda kusema qul al-haq wamdhi, wewe sema haki, jende mbele, usitizame wenye wamefurahia wakakusifu, wanaweza kusababisha ukakosa ikhlas. So, ukipenda sifa sana utakosa ikhlas. Na wala usitizame wenye kukupinga na wenye kukataa. Ukiwatizama hao utakata tamaa, utasema ah, kumbe mimi naonekana kama niko na makosa mengi, sijui, acha niviache. Maneno ya Dhunnuni al-Misri, maneno mazuri kweli, maneno mazuri yanastahili kunukuliwa, hayana ishkali yoyote, maana yanawafik mengi katika dalili. Dalili ya 11, dalili ya 11 ya kuhamasisha watu kufanya vitendo kwa sababu ya Allah na kuwa na ikhlas. Waruya an Adi ibn Hatim at-Tai an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, inapokelewa kutoka kwa Adi at-Tai kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, yu'maru bi unasin minan nasi yawma alqiyamati ila aljannati. Hii hadithi inatisha sana, inatisha kweli, isikize. Kuna watu siku ya Kiyama Allah taamrisha wapelekeni peponi hawa, hatta idha danau minha wastanshaqu raihataha, watakapokurubia pepuni, wanaona pepo ndo ile, watakapokurubia pepo wakanusa rehe yake nzuri ya pepo, wakasikia mnukilio mzuri wa pepo, wanadharu ila kusuriha wa ila ma a'adda Allahu li ahliha. Kwenye chapa ya Yusuf pako Allah, kwenye chapa yangu imeanguka, sijui kwa Umar Qasim yeye ni aje.
Hamna maneno Allah,
Aha, hamna Allah.
bali imekuja uaidda li ahliha.
Uidda li ahliha kwa majhul.
Naam, naam,
Kwa hiyo ikiwa kwa majhul, wa ila ma uidda li ahliha, sawa, inakubalika, na kwa maarifa wa ila ma a'adda Allahu li ahliha, sawa. Watakapoona pepuni yale ambayo Allah aliwaandalia watu wa pepuni, yani manake wameshaiona pepu, panabaki ni kidogo, qaba qausaini au adna, kidogo tu akipiga tambo na ingia pepuni. Wameshaona kusuraha, yani rosha na majengo mazuri mazuri ya pepuni, mito yake, anharaha, ashjaraha, miti yake na watu wake, wanajua tunaingia. Nudu, watanadiwa, anisrifuhum anha, waondoweni wasithubutu kuingia. La, hii hadithi kwa kweli inatia uoga sana wallahi. La nasiba lahum fiha, hawana fungo pepuni hao. Fayarji'una bihasratin wa nadamatin ma rajaa alawwaluna wal akhiruna bimithliha, watarudia huku wako na majuto na hasara na huzuni, ambao huzuni huyo na majuto hayo hajawahi kupata katika watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Huzuni hiyo hajawahi kuipata wa mwanzo hata wa mwisho, hajawahi kuipata. Ya subhanallah. Fayaqulun, watasema ya rabbana law adkhaltana an-nara qabla an turiyana min thawabin ma a'dadtahu liawliyaik. E Allah, lau ungetuingiza motoni kabla hujatuonyesha thawabu ambazo uliwaandalia marafiki zako, watu wako, watu wa peponi. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah atawaambia, yani maana yake anamwambia Allah, si ungetuingiza basi moto hivyo hivyo, tuingie motoni, hatujui pepo jinsi ilivyo. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah atawaambia aradtu bikum dhalika, nimefanya hivyo kwa maksudi, niwaingize motoni mshaona pepo. Aradtu bikum dhalika, nimefanya hivyo kwa maksudi, nimefanya hivyo na vijua. Kuntum idha khalawtum baraztumuni bil'adhaim, kwenye chapa yangu baraztumuni, alba haina alifu. Kwako ni aje huko?
pako alifu Sheikh.
Naam. Kwa hiyo kwa chapa yangu panakosa. Allah ananiambia tu nimefanya hivyo kwa sababu nyinyi mmekuwa mkiwa siri mnanifanyia ugomvi kwa madhambi makubwa. Yaani kuna mtu anakuwa siri, akiwa siri anafanya madhambi ambayo hana ibilisi anaogopa, anasema huyu naye kazidi.
Yaani kuna watu wakiwa siri, Ibilisi hahitaji kuwashawishi, bali Ibilisi akizubaa yeye, wao ndio watamshawishi. Ya subhanallah. Allah anamwambia nyinyi mmekuwa mkiwa siri mnafanya majanga. Wa idha laqitumun nasa laqitumuhum mukhbitin, yani mutawadhi'in, lakini mkiwa mbele ya macho ya watu mnaonyesha watu unyenyekevu na kama mnajifanya mnamuogopa Allah. Turauna nnasa bi'amalikum khilafa ma tantawi alayhi qulubukum, mnaonyesha watu kwa vitendo vyenu, mnajionyesha mbele ya watu kwa vitendo vyenu kinyume na gisi mlivyo kwenye roho zenu. Hibtumun nasa walam tahabuni, mmewaogopa watu hamkuniogopa mimi, mumewaheshimu watu hamkuniheshimu mimi Allah. Wa ajlaltumun nasa walam tujilluni, mkawaheshimu watu mkawaipandisha watu hamkuniheshimu mimi, mkunipandisha mimi. Wataraktum linnasi walam tatruku li, mmeacha vitendo vibaya kwa sababu ya watu, hamkuviacha kwa sababu yangu mimi. Falyauma udhiqukum alima iqabi, kwa hiyo tambueni kwamba leo na kuonjesheni maumivu yangu makubwa, adhabu ya maumivu yangu. Maa ma haramtukum min jazili thawabi, pamoja na kuwa nimekuharamishieni thawabu zangu nyingi. Hii hadithi kwa kweli inatisha, lakini ukisikia habari zake huko chini utasikia inasema maudhu, ilipachikwa. Kwako ni aje?
Kwangu ameandika dhaifu,
Basi hakuna kitu kingine kimeongezeka.
ameandika dhaifu thumma akhrajahu Abu Nuaim fi al-Hilya mujallada wa 4 safa 125 na Al-Baihaqi kwenye Shu'ab mjalada wa 5 kurasa wa 6809. Afu akasema fihi illatani, al-ula dha'fu Abi Hannada wa thaniya tadlisu al-A'mash.
Huku kwangu inasemwa ni maudhu, aliandika Imamu Tabarani kwenye Kabir mjalada wa 17 karatasi ya 85, na kwenye Awsat mujallad wa Al-Awsat mujallad wa 5 karatasi 335, na Bayhaqi kwenye Shu'ab mujallad wa 5 karatasi 327. وقال الألباني في ضعيف الترغيب والترهيب، na Imam Albani akasema kwenye Dhaifu Tarhib wa Tarhib namba 23 maudhu. Kwa hiyo hadithi sio sahihi, lakini pako hadithi nyingine itakufanana na hii ambayo ni sahihi, inasema kwamba watu ambao walikuwa wakiwa siri wanamfanyia Allah madhambi makubwa, lakini wakiwa mbele ya macho ya watu wanaonyesha kama ni watu wema. Au siku ya Kiyama watafika kule watakutana thawabu zao kama milima milima, watafurahia. Wakienda hivi watakutana hakuna lolote. Hata idha jaahu lam yajidhu shay'a wajada Allah indahu fawaffahu hisaba. Wataona kama ni kasarabi biqi'a, kama ni maji yale ya udanganyifu yanayoonekana kwenye jua likali. Kiwa kwenye jua likali ukipiga jicho kule kwa mbali unaona kama kuna maji, kumbe sio maji. Na wao siku ya Kiyama watakapoenda wataona milima ya thawabu zao, wakichongea hivi watakutana hakuna lolote, watamkutana Allah huko na atawahukumu. Hiyo ni sahihi. Ama hii ya kusema kwamba Allah atawafikisha peponi kwanza kabla ya kuingia waone pepo ndio watoe, hii imekuja katika hii hadithi dhaifu na sijui kama pako hadithi sahihi inasema hilo. Dalili ya 12 ya kuhamasisha watu kufanya vitendo kwa sababu Allah. Waruya an Ibn Abbas radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, inapokewa kwa Ibn Abbas kutoka Mtume amesema, lamma khalaqa Allahu jannata adn khalaqa fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah alipoumba pepo ya Adn, aliweka ndani humo katika zile pepo ambazo watu watakuwa miongoni mwazo, jannatu Adn, jannatul firdausi, jannatul naim na jannatul khuld na zinginezo.
Na hii ni jannatu adn, inasemekana kama ndiyo pepo ambayo Allah tabaraka wa taala alimweka Adam na Hawa ndanimo, wakashawishiwa na Ibilisu al-la'in. Allah alipoumba pepo jannatu adn, na inasemekana kwamba pepo yote kuna wakati inaweza kuitwa kwa hilo jina. Alipoumba pepo yake ambayo watu wataingia, Allah atujalie sote tuingie. Khalaqa fiha ma la aynun ra'at, akaumba yale ambayo jicho halijawahi kupata kuona, na akaweka mambo ambayo sikio halijapata kusikia, wala roho ya mwanadamu haijawahi kujifikiria. Peponi pako mambo ambayo hata uikae mwaka mzima uko unajifikiria peponi patakuwa vipi, hauwezi ukapata kwenye roho yako. Thumma qala laha takallami, kisha Allah kaiambia pepo zungumza. Faqalat, ikazungumza. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waaminifu. Thalathan, ikasema mara tatu, wamefaulu waaminifu, wamefaulu waaminifu. Thumma qalat, kisha pepo ikasema inni haramun ala kulli bakhilin wa munafiqin wa murai, mimi pepo ni haramu kuniingia kila mbakhili, mbanizi wa pesa ni haramu kuingia peponi, na kila munafiq, mtu mwenye ana unafiki, na kila mtu ambaye anafanya vitendo vyake kwa kujionyesha, hao wote kwangu ni haramu kuingia. Kwako huko hukumu ya hadithi Umar.
Huku amesema dhaif, akhrajahu Abu Nuaim fi sifati aljanna rakmu 16 wa Tabarani fi al-Kabir mjalada wa 11 nambari 11439 wa fil Awsat namba 476. Afu akasema undhur tafsir Ibn Kathir mujallada wa 3 ukurasa wa 231 na Dhaifu al-Jami' nambari 4771.
Mashaallah. Na kwangu huko hadithi ni dhaifu, alipokea At-Tabarani fi al-Awsat, lakini namba yangu tofauti na namba yako, huenda kwa sababu ya chapa. Mujalad wa kwanza karatasi ya 224 na Hakim kwenye Mustadrak mujalad wa pili karatasi ya 426. Waqala al-Albani fi dha'if at-targhib wa tarhib dha'if. Imam Albani akasema ni dhaif kwenye kitabu cha Imam al-Mundhiri namba ya hadithi 1552. Kwa hiyo hadithi hii ni dhaifu bila shaka, lakini munafiki hatoingia peponi ibtidaan, hasa sasa ule unafiki mdogo. Mtu ambaye ni Muislamu lakini kuna unafiki mdogo wa kusema sema uongo, wa kuvunja vunja ahadi, wa kutukanana sana na zile alama zingine za unafiki ambazo zimetajwa kwenye hadithi nyingi. Huo unafiki mdogo mwenye nao hatoingia peponi ibtidaan, mwanzo hataingia, lakini mwisho ataingia. Pia mtu mwenye kuna unafiki mkubwa ndo haingii kabisa. Pia bakhili hatoingia peponi ibtidaan, mwanzo, lakini baadaye ataingia. Na mwenye kujionyesha ambaye ni Muislamu mwanzo hataingia, baadaye ataingia. Wa ruya, lakini hadithi ni dhaifu. Kwa kifupi, hadithi haikutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, mtu akiiweka hadithi kwa matamshi yake kwamba peponi hataingia bakhili na munafiki na mwenye kujionyesha, maneno yake atakuwa na usalama. Waruya an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala, inapokelewa kwa Ali ibn Abi Talib anasema lilmurai arba'u alamatin. Maneno ya Ali ya hikma. Ali ni katika watu ambao na yeye alikuwa na maneno mazito mazito mazuri mazuri ya hikma. Kuna baadhi ya watu kama nilivyotanguliza, ukisikia tu jina zao tenga masikio utafaidika. Ali kwa miongoni mwao. Ali anasema ukitaka kumjua munafiki alama nne, usimtafuti pangine, alama nne. Ya kwanza, yaksalu idha kana wahdahu, anapokuwa peke yake anakuwa na uvivu. Munafiki akiwa peke yake anakuwa ni mvivu wa kufanya ibada. Wayanshatu idha kana ma'a an-nas, akiwa pamoja na watu anakuwa na bidii, anafanya kwa juhud. Manake akiwa peke yake labda hasali hata, lakini akiwa mbele ya watu anasali sana, tena sala ndefu. Wayazidu fil amali idha uthniya alayhi, anazidisha vitendo anaposifiwa. Wayanqusu idha dhamma bihi au idha thumma bihi, lakini vitendo vyake vile vinapunguka akitukanwa. Yani maana kuna mtu ambaye akitukanwa vitendo vinapunguka, yani anaacha kufanya. Mathalan unakuwa mtu wa maweza mzuri alhamdulillah, lakini watu wakikutukana unafanya unajiachia, Mimi kunatolea mawaidha wananitukana, na waachia. Basi wewe inaonekana kama ulikuwa unatoa mawaidha kwa riaa, unataka wakusifu. Sasa umekosa sifa, ndio unaamua sasa kuacha. Lakini mcha Mungu na mtu ambaye sio mwenye kujionyesha ni yule ambaye yeye angoji kusifiwa wala kutukanwa. Naam, inajulikana kwamba mtu unaposifiwa panakuwa kajuhudi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliashiria hilo kwenye baadhi ya matamshi, akawasifia baadhi ya maswahaba ili wazidishe juhudi. Hiyo haiingii hapa, lakini malengo ni pale penye unapotukanwa unafika unaacha kabisa kitendo kizuri. Hapana. Kuna kama maanake hizi ni katika faida ambazo mtu anazihitaji kwenye tabia zake, kwenye akhlaq zake, na sio kwenye mawaidha tu, na kwenye vitendo vingine vyote vizuri. Waruya an Shaqiq ibn Ibrahim Az-Zahid annahu qala, huyu ni mwingine ambaye tenga masikio anapozungumza. Inapokelewa kwa Ibrahim, inapokelewa kwa Shaqiq ibn Ibrahim Az-Zahid, anasema yukhlisu al-amala thalathatu ashiya, yukhlisu al-amala thalathatu ashiya, eti vitendo vinasafika kwa vitu vitatu. Vitendo vinakuwa na ikhlas kwa vitu vitatu. Awaluha, cha kwanza an yara al-idhna fil amali min Allah ta'ala. Kwangu hii ni chapa ya Wail, chapa ya Yusuf. An yara anna al-amala fil amali min Allah ta'ala. Kwako
An yara al-idhna fil amali min Allah ta'ala.
Kitendo cha kwanza ambacho kitafanya ibada yako iwe nzuri, kwanza jua kwamba hichi kitendo unakifanya kinatoka kwa Allah. Allah ndiye alikiamrisha. Liyaksira bihi alujub. Ukifanya hivyo hutojivuna, hutojiona. Kila siku utakapofanya kitendo ujue kama hichi kitendo nakifanya kwa idhni ya Allah. Wathani, pili, an yabtadia biridallah. Maana ufanye hivyo, yani ujue kwamba nakifanya hichi kitu kwa sababu Allah aniridhie. Lakini kwenye chapa ya Yusuf Ali, an yurida bihi ridha Allah liyaksira bihi alhawa. Ufanye kitendo ukitaraji ridha za Allah ili uvunje matamanio, ili uvunje matamanio. Wathalith, tatu, an yabtaghi thawaba al-amali min Allah ta'ala, kutafuta thawabu za Allah kwenye kitendo chako kile. Liyaksira tamaa wa riya, ili kuvunja kutamani dunia na kuvunja kujionyesha. Fahadhihi al-ashya'u takhlusu al-a'mal, hivi vitendo vitatu vinaweza vikajalia vitendo vyako vikawa ni kwa sababu ya Allah. Imam Abu Layth anafasiri hivi vitendo vizuri, anafasiri ya maneno vizuri yafahamu. Anasema fa amma qawluhu yara al-idhna fi al-amali min Allah ta'ala, yani ya'lamu anna Allah ta'ala huwa alladhi waffaqahu lidhalika al-amal. Manake unapofanya kitendo jua kwamba kama Allah hangetaka hungekifanya. Manake Allah ndiye alitaka ukifanye. Kila siku ukitaka kitendo, ukiweka hilo jambo utajikutana hauna riya. Fa innahu idha alima anna Allah ta'ala huwa alladhi waffaqahu fa innahu yashtaghil bishukr. Kwa sababu unapofanya kitendo kizuri, mathalan mtu ukiwa mcha Mungu, au mathalan mtu ukawa sheikh au imam au ukawa hafidh au ukawa mwenye kujitolea sana, au ukaenda hija, ukaenda umra, ukasaumu, ukijua kama Allah hangetaka hungeweza kufanya, ilo litasababisha ushukuru sana. Maana utashukuru na Allah amenipa mimi, kwa nini akumpa fulani? Wala yu'jabu bi'amali, itakusababisha hiyo hali usijivuni, usijioni. Ndo tafsiri ya neno la kwanza. Wa amma qawluhu, tafsiri ya neno la pili, yabtadi bi ridha Allah ta'ala, Biridha Allah ta'ala, manake anza kitendo chako kwa kutaraji ridha za Allah. Yani yanzuru fi dhalika al-amal, tizama kile kitendo chako. Fa in kana amalan lillahi ta'ala fihi ridan fa innahu ya'malu, ikiwa kile kitendo unajua kama Allah amekiridhia kifanye. Wa in alima annahu laysa lillahi fihi ridha fala ya'mal biha wa nafsihi, usifanye kitendo mpaka ujue kama kimeridhiwa na Allah, maana yake hichi kitendo kina dalili. Subhanallah. Ukijua kama hichi kitendo Allah hakiridhii, maana yake hakina dalili, usikifanye sababu utakuwa ukifanya kwa sababu ya matamanio ya nafsi yako. Ya subhanallah, hapa ndo watu wenye wanafanyaga uzushi wasikie vizuri. Watu ambao wanafanyaga uzushi wasikie vizuri. Wewe ukifanya uzushi kwa sababu ya matamanio ya nafsi yako, labda katika ule uzushi mtakula wali, labda katika ule uzushi mtapata pesa, lakini hakuna dalili, ukafanya, basi ujue kama hicho kitendo ukifanya kwa sababu ya nafsi yako. Lianna Allah ta'ala qala, kwa sababu Allah anasema inna an-nafsa la'ammaratun bis-su, usifanye kitu kwa matamanio ya nafsi, kwa sababu nafsi inakuwa inamwamrisha mtu mabaya. Suratu Yusuf aya 53 Allah amesema hayo, yani ta'muru bisu, nafsi inakuwa inaamrisha mabaya. Wa amma qawluhu, ama ile neno la tatu aliposema yabtaghi thawaba al-amal min Allah ta'ala, fanya kitendo kwa kutaraji thawabu za Allah, yani ya'mal khalisan liwajhi Allah ta'ala wala yubali min maqalati an-nas, fanya kitendo kwa sababu ya Allah, usijali maneno ya watu. Watu wameona, wamekusifu, potelea mbali, usitizame hayo yote. Kama ruya an baadhi al-hukama annahu qala, kuna maneno ya baadhi ya hikma yanasema, ukisikia tu maneno ya hukama tega masikio, kuna ibra na mawaidha ya kulainisha roho, na hiyo ni katika malengo ya kusema tanbih al-ghafilin kama tulivyokadimisha mwanzo. Yambaghi lil'amil an ya'khudha al-adaba fi amalihi min ra'i al-ghanam. Sikiliza maneno ya hikma yanukuliwe, inamfaa mwenye kutenda vitendo vizuri awe na adabu, achukue adabu ya mchungaji wa mbuzi. Maanake ukitaka kufanya ibada zako, chukua tabia ya mchungaji wa mbuzi. Qila wa kaifa dhalika, wewe mwana hikma, aje mchungaji wa mbuzi? Bwana, wachungaji wa mbuzi ni watu wa dhalili, watu wafai, tunachukua adabu kwa aje? Qal, anasema lianna ar-ra'i idha salla inda ghanamihi, mtu mwenye kuchunga mbuzi anapokuwa karibu na mbuzi zake wakati wa swala ukaenea kasali, fa innahu la yatlubu bi salatihi mahmadata ghanamihi. Utamkuta kuna sali, mbuzi ziko za kula majani pembezoni mwake na zinamtizama, lakini hasali eti mbuzi zimsifu. Imebidi asali kwa sababu ya Allah, japokuwa iko na mbuzi karibu. Kadhalika alamilu yanbaghi alla yubali mimman nadhara an-nasu ilayhi, hivyo ndio mtu mwenye kufanya vitendo vizuri asijali watu wenye kumtazama. Fayamalu lillahi ta'ala inda an-nas, atajikutana amefanya vitendo vya watu. Fayamal lillahi ta'ala inda an-nas, anamfanyia Allah ibada zake huko kwa watu. Wa inda al-khala bimanzilatin wahida, huyo ndio mtu mwema, awe pamoja na watu awe siri, ibada zake ni zile zile. Huyo ndio mtu mwema. Wala yatlubu mahmadata an-nas, haitafuti sifa za watu. Huyo ndio mtu mwema. Mtu mwema ni yule ambaye akiwa siri na akiwa dhahiri vitendo vyake ni vile vile. Sio yule mtu akiwa mbele ya watu ndio anaboresha, lakini akiwa peke yake anakuwa ni mvivu. Waqala ba'd al-hukama, hata hiyo Allah ameashiria kwenye Qur'an kwenye sura An-Nisa kwa wanafiki, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sosikia eti wanafiki wanamdanganya Allah, kumbe Allah anawadanganya wao. Wakisimama kwenye swala wanasimama kwa uvivu, wanajionyesha kwa watu. Subhanallah. Haya maneno ya Allah yanawafiki hii hikma ya mwana hikma. Waqala ba'd al-hukama, na baadhi ya wana wa hikma wanasema naam, darasa la leo tuishie hapa, tutakamilisha tanbihul ghafilin kwenye darasa lingine. Kisi unafichaga matendo yako mabaya, basi ndivyo ufiche.